Na wasalimu asubuhi ya leo, hamjambo. Mungu wa mbingu abariki. Bwana awape kibali tena kwa siku hii. Asubuhi ya leo naona ni asubuhi bado, na naitwa Dr. Wilson Tayo na niko hapa kwa ajili yenu. Sasa leo ni tunakamatisha mwezi wa 9, tunaingia mwezi wa 10. Wapendwa na watazamaji wa Dr. Wilson Swahili, nashukuru kwa ajili yenu. Mnanipigia masimu, mnaniongelesha, mnanitumia message, na kama sijakujibu nitaendelea kukujibu. Vumilia, maana nahusika na watu wengi. Naongea na maelfu ya watu, naongea na maelfu ya watu wengi. Kwa hivyo ukiona umenipigia sijashika, na muavoid kupiga simu usiku wa manane, kwa sababu mtu huyu pia ni vizuri apumzike. So kumbuka kwamba mchana wote nimekuwa ofisini au pengine katika field nikifanya practical services. Alafu tena nimekuja tena sasa usiku nipumzike. Mara nyingi huwa nalala kama saa 5. Nakuta saa 5, saa 4 nalala, alafu naamuka tena usiku. Sasa mniruhusu pia hii mambo ya kupiga, upiga usiku hutanipata. Nitasikia ikilia lakini sitachukua. Sasa mniruhusu nipumzike. Unapiga simu sana sana wale mnapiga simu nataka kuniongelesha, piga simu kuanzia saa 11 alfajiri na nusu. Piga simu kuanzia hiyo masaa saa 11 na nusu mpaka saa 12, saa 1. Na ukipiga simu nitakusikiza, tutaongea vizuri kabla sijaenda ofisini. Na nikifika ofisini tena ninakuanga na program. Sasa unaweza piga tukaongea ama tukakosa kuongea. Kwa hivyo masaa yenye huwezi kunipigia ukanikosa ni saa 11 na nusu alfajiri mpaka saa 1. Hizo masaa ukipiga nitawapokea. Hata ukipiga mara kadhaa, ukikosa kupokea moja mbili, piga tena nitapokea. Sasa watu wengi wananiongelesha mimi, secretary aongee na simu yangu, mimi naongea mwenyewe kwa sababu watu wanataka mimi, sio secretary. So hapo sasa hii video itakusaidia, ni ya mwezi mpya. Tunamaliza siku ya leo. Kwa hivyo nalenga mwezi huu wa 10 uwe wa baraka kwako. So nakuomba wewe ambao ni mtazamaji na msikilizaji na mwenye kufuata maagizo na mwelekeo ambao unaweka katika video hizi, hili linaweza kusaidia. Labda video hii itakuwa baraka kwako. Utafanya namna gani? Uwe na maji ya kuoga. Uwe na maji ya kuoga katika mwanzo wa siku. Alfajiri na mapema uoge, ama usiku wa manane. Nilishafundisha usiku wa manane ni kuanzia saa ngapi, na nilishafundisha alfajiri na mapema inaanza saa ngapi. So utachukua maji ya kuoga, uchukue nazi, tunda la nazi, uombe nalo, usome Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Soma, alafu kimaliza uombe nayo, alafu utoe ndani maji, uweke kwa maji yako ya kuoga. Amen. Utaweka kwa maji yako ya kuoga. Ukishamaliza maji yako ya kuoga, utaenda uchukue bay leaf, uandike majina yako na uandike kile unataka. Sasa uchome hizo bay leaf, alafu upulize hewa katika juu kile unataka. Asubuhi na mapema, tayarisha maji moto kwa glasi. Ongeza vijiko 3 vya asali. Omba nayo alafu ukunywe. Omba moyo wako kile unatamani. Marko 11:24, 11:24. Chochote unachotamani ama una desire, ukiomba uamini kwamba umepata na itakuwa yako. Sasa tumia hilo maombi, omba yale unataka, alafu kunywa yale maji. Siku ya tarehe 2 fanya vile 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 umefanya tarehe 1, alafu tarehe 3 fanya vile kwa siku 3. Mungu atageuza. Mwezi utakuwa baraka kwako. Yale maneno utatabiria, prophetic words on your October month, it will bring a blessing over your life. Favor is going to follow you. Itakufuata. Kibali kitakufuata. Mahali ulikataliwa utakubalika.
Utaona mwezi huu wa 11 wa 10 ukiwa tofauti na mwezi wa 10 wa 9. Kwa hivyo jaribu kufuata hizi maagizo kwa hii video, utaona mambo yakikufuata yaliyo na baraka, mambo yaliyo mema. Milango itafunguka mwezi huu, baraka zitakufuata na Mungu atakupatia afya. Hata kama ni wagonjwa wanaoandamanwa na magonjwa kila wakati, tumia hiyo kuomba. Kama ni mikosi, omba Mungu. Visirani vyote fanya vile tu nimekuambia practically kwa siku 3, ukifuatanisha usichoke. Basi yuko Mungu atakaye kusaidia, yuko Mungu atakaye kufungulia mlango. Hautakufa mahali ulipo. Yako masaa ya mwanadamu kuheshimiwa, na kipindi chako kinaweza kuwa ni sasa. Kwa hivyo karibu, Mungu akubariki, akupe neema na kibali. Tuonane katika video ingine inayokuja. Just practice what I've said, you will see. Na wewe ambao unasikiliza Dr. Wilson Swahili Channel, na kukaribisha, waambie watu wengine, tutakuwa tunaenda live kuanzia tarehe 2, crusade yetu pale itaanza kurushwa hewani kuanzia saa ngapi? Saa 6. Tutakuwa tunaenda live saa 6 mchana, na tutaomba wale wote mnaotazama hapa karibuni, kuna waimbaji wa huduma. Crusade yetu iko hapa sehemu za Mumias, Abeg, sehemu za Bumala, Busia, na ndio tunafanya hiyo crusade, na itakuwa crusade ya siku 5 mpaka Jumapili tarehe 6. Na wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu na mshiriki wangu, na kukaribisha ufuatilie mafundisho na mahubiri katika hiyo crusade. Kitu ya utafanya, jiunge katika chaneli yako live, utaona tukiweka mafundisho pale. Tutaweka pale live, tutawafundisha, tutahubiri, na tunataka mioyo ikuje kwa Kristo. Tunaenda hivyo mpaka Jumapili, na tunafungua kanisa lingine ambalo liko chini ya New Life. Tunafungua hapa ya upande wa Bumala. Mungu awabariki, awape kibali na neema. Tukutane tena kwa video inayofuata. Join us and like our videos. Thank you.